Fanyeni kazi kwa umoja. Aliye juu, kwa sababu muda utoshe ningesema mengi huku. Aliye juu kuliko wewe mheshimu. Kama kuna mtu amepata ngazi ya juu kuliko wewe mheshimu. Na pia wewe uliye juu mheshimu aliye chini, kwa sababu sisi binadamu tunategemeana. Hakuna binadamu yeye ni wa muhimu kuliko binadamu mwingine. Kama kulikuwa hakuna fagia barabara, barabara zingekuwa chafu, tungepita kwa tabu. Lakini hawa wanafagia barabara ili sisi tupite kwa salama. Mwajiri unamhitaji mfanyakazi na mfanyakazi unamhitaji mwajiri. Maandiko yanasema iweni wamoja kama Baba alivyo na umoja. Penye umoja Mungu ameamuru baraka. Mahali ambapo kuna majungu, kuna usengenyaji, baraka za Mungu hukimbia. Mungu wangu awasaidieni. Biblia ni msitu mnene, msiache kuisoma. Ina mambo mengi sana. Watu wanafikiri Biblia inaishia kwenye maombezi. Nilikuwa naambia tuji kanisani pale kwamba Yesu alifundisha, alihubiri, pia akaombea. Huo ndio mlo kamili. Mkibaki tu kwenye maombezi maombezi bila kwenda upande wa pili, mtapata utapia mlo. Ni vizuri yote maombezi na Biblia kuisoma na kuielewa kwa kina. Yale mazuri mema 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 yako mengi humu zaidi ya kunena kwa lugha. Yako mengi humu zaidi ya vitu ambavyo sisi nafikiri ni vya maana zaidi ya vingine. Mungu wangu wa mbinguni awasaidieni sana, awapeni kila la heri, awapeni nafuu wagonjwa, mnaosafiri msafiri salama, askari mnaotulinda ili tuendelee kuwa na amani, Mungu awabariki. Madaktari na manesi mnaotutibu, Mungu awabariki. Mnaofanya kazi bandarini, Mungu awabariki. Wanajeshi wetu mnaolinda mpaka ya nchi, Mungu awabariki. Vitengo vyote vya dola, Mungu avibariki. Wakulima mnaolima kule vijijini kote, Mungu awabariki. Awapeni mavuno mengi mazuri ya pamba. Madereva mnaosafirisha mizigo kwenda Rwanda, Burundi, Mungu awatangulie, aondolee ajali barabarani. Naomba katika jina la Yesu, Mungu awasaidieni sana sana sana, hata tuishi tuonane katika maisha mengine baada ya kule mbinguni. Naitwa Antony Lusekelo, asante kunisikiliza katika jina la Yesu. Asanteni sana, asante sana.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini. Je, unahisi umerogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mkosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini na chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili iweze kukabiliana na changamoto za maisha? Je, taaluma unayo na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu alijaliwa vipaji vya ajabu kwa heshima ya Mungu na utu wako. Mkusanyiko huu wa maombezi utafanyika wiki hii siku ya Alhamisi saa 10 kamili jioni na Jumapili saa 4 kamili asubuhi, Ubungo Kibangu, barabara ya Mandela, Teremka Riverside. Madereva taxi na wenye pikipiki watakuleta moja kwa moja kwenye ngome ya maombezi.
Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakuchukua kutoka Riverside mpaka kanisani kwenye ngome ya maombezi Jumapili saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 4 na siku ya Alhamisi ni saa 9 mpaka saa 11 jioni.